Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ba'd. Ni shukurani za dhati kwa Allah jalla jalaluhu ambaye ametukutanisha tena katika wakati huu wa kupeana nasaha ndani ya dini yetu hii, ikiwa nasaha zetu tunapeana katika sifa njema na tabia njema za kujipamba nazo Muislamu. Leo tutataja sifa ya kuhifadhi siri. Kuhifadhi siri. Ikhwat al-iman, hii ni katika sifa kubwa ya Muislamu kuwa nayo, kwa sababu siri ni amana. Asirru amana, siri ni amana. Kama vile ambavyo takikana kuhifadhi mali za watu, amana za watu, vile vile siri ni amana. Unapopewa maneno na mtu, bwana, maneno haya ni siri baina mimi na wewe, basi maneno hayo chunga uyahifadhi, yasisikike tena na mtu mwingine. Na utakapofanya hivyo utakuwa umefanya kosa utakapoeleza watu wengine. Ndio Al-Hasan al-Basri anasema, inna min al-khiyana an tuhadditha bisirri akhika, hakika miongoni mwa khiana kubwa ni kuzungumza siri ya ndugu yako. Ndugu yako amekupa maneno yake, amekupa siri, wewe ukaenda na watu, khiana kubwa utakuwa umefanya, umemkhini ndugu yako Muislamu kwa kumtajia na kuzungumza siri yake. Ni makosa makubwa. Kuna baadhi ya watu hawaeki siri, hawahifadhi maneno. Namwambia maneno lakini mdomo utamkereka mpaka baada ya muda siku mbili tatu, unakuta habari imekwenda kujulikana na watu wengine. Makosa makubwa. Hifadhi siri za watu, hifadhi siri kwa sababu ni amana. Pia hifadhi maneno yako, hifadhi neema zako. Miongoni mwa kuhifadhi siri pia kuhifadhi neema ambazo Allah amekupa. Si katika ufahari, ndugu yangu Muislamu, kwenda kujieleza na kujionyesha kile ambacho Allah amekwenda kuneemesha nacho, kwa sababu binadamu sio wote ambao ni wazuri, si binadamu wote ambao watakutakia kheri na kukufurahikia. Kuna baadhi ya watu wana sifa za uhasidi, wana nyoyo za kuhusudu watu, watakwenda kukuhusudu kwa ile neema ambayo wanakuona nayo. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akatufundisha sisi wakati tunaposaidiana tusaidiane kwa kuficha. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudu, Mtume anasema kwa sababu kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Tupeane kwa kuficha ficha na kuhifadhi zile neema ambazo tunapeana. Kwa hiyo chunga neema ulionayo, sije ikahusudiwa na watu na sije wewe mwenyewe pia ukahusudiwa. Nabii Yaqub alayhi salam alimkataza mwanawe Yusuf pale alipoota ile ndoto, akamwambia hii ndoto usiwaambie ndugu zako, kwa sababu ukiwaambia watakuhusudu, kwa sababu hii ndoto ni bishara ya neema na unabii utakaokuwa nao. Kwa hiyo watakapojua ndugu zako hawa watakufanyia vitimi vibaya, watakufanyia uhasidi. Kwa tunapata kwamba fundisho hapa, neema ambayo uko nayo, jambo ambalo ndani yake kuna neema, basi yataka uchunge ndugu yangu Muislamu, usiwe na tabia ya kuambia ambia watu. Una safari yako, safari ambayo pengine atakusafiri ni safari ya neema, ni safari nzuri. Chunga sana kuambia watu, sio wote ambao watafurahikia safari hiyo. Ndio utaona watu ambao wana tabia hii, baada ya siku mbili tatu safari imeshindikana. Kwa sababu nini? Kila mmoja amekwenda kujua. Si katika tabia nzuri kuwa hivyo. Kwa hiyo sifa yetu ya leo tumezungumzia kuhifadhi siri, tuhifadhi siri za watu na vile vile na tujihifadhi sisi zile neema ambazo Allah jalla jalaluhu amekwenda kutujalia nazo. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atupambe na kila sifa ambazo ni sifa zilizo njema ndani ya maisha yetu, atujalie katika waja wake waliowema, minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.